Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku ya leo inakuendea vyema, ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2017. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa za Mbiu Wikendi. Jina langu ni Mary Kilobi. Tumekuandalia taarifa mbalimbali, lakini katika sehemu ya pili mtazamaji, tunazungumza na mkurugenzi wa Afrika Nasaha, shirika ambalo linakuza talanta miongoni mwa wanafunzi hasa wa shule za upili, na tuko hapa na talanta mbalimbali, wanafunzi wako hapa mtazamaji kwa wingi hii leo. Basi utaweza kujionea wakiimba, wengine wakiweza kucheza na mengine ambayo utayaona katika sehemu ya pili, lakini kwa sasa mtazamaji, tupate vidokezo. ANC na Wiper waunga mkono azma ya kuapishwa kwa Raila Odinga Jumanne ijayo. Mwanamume ajitia moto na kujiua Kitale, sababu ikiwa ni mzozo wa kimapenzi. Na hatimaye wahadhiri wasitisha mgomo wao wa zaidi ya mwezi mmoja baada ya mazungumzo. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Chama cha Wiper kimeunga mkono mpango wa muungano wa NASA kumwapisha Raila Odinga kuwa rais siku ya Jumanne. Kwa mujibu wa chama hicho, mazungumzo bado yanaendelea kuhusu iwapo Kalonzo Musyoka atakula kiapo chake nchini au ughaibuni aliko kwa sasa. Eneo ambako shughuli ya uapisho itafanyika halija ama linatarajiwa kutangazwa hapo kesho.
We have had the organizing committee for People's Assemblies. So today they came to present a report and to do some consultations with the Wiper Democratic Movement Kenya. And one of the issues that we have had to talk is about their ongoing progress with regard to how we are organizing the People's Assemblies. Among other things, we have also had to discuss on matters related to what I think is most of you are interested about the swearing in, which is about part of their mandate. And the most important issue here is the swearing in of our, as you are aware, the presidency is a joint venture. It's a joint ticket, that of the president and of the deputy president. And as you know, as NASA, our president is in the country and is ready for the swearing in. But the DP is out for reasons you know. So that is one of the concerns that we have had. And in the process, we are looking at whether we can swear him where he is or at a later date, or he will be coming, he will be chatting to the country so that then we do this very important decision.
We stated very clearly that the venue will be unveiled tomorrow, and the details of the swearing in will be at the People's Assembly. So we do not want to preempt activities of the People's Assembly, but the venue will be unveiled tomorrow.
Na mtazamaji, huku haya yakijiri, chama cha Amani National Congress kimesema kitajumuika na wengine katika kumwapisha kiongozi wa NASA Raila Odinga Jumanne ijayo. Katika kikao na wanahabari huko Gilgil, kiongozi wa Amani Musalia Mudavadi, ambaye pia ni mmoja wa vinara wa NASA, amesema kwamba hawatambui kwa vyovyote ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta wa Oktoba 26. Mkutano huo ni wa kupanga mikakati ya chama cha ANC ambacho ni mshirika wa NASA. Katibu mkuu wa chama hicho Barrack Muluka alisoma taarifa kwa niaba ya chama hicho.
ANC, as you know, is the mother of NASA. And the party is committed to contributing to the growth of a vibrant NASA that carries the hopes of Kenyans. ANC will do whatever it takes under its powers to protect and promote the interests of the people of Kenya as laid out in the NASA coalition agreement. For avoidance of doubt, ANC does not recognize the 26 October 2017 political exercise as a presidential election. We also do not recognize all the outcomes thereof. ANC will therefore work with NASA partner parties to pursue the path to a just, free, and fair repeat election, as we have consistently stated. Our irreducible minimum remains electoral justice, as we stated ahead of the farcical 26 October exercise.
We have been saying that this is not just about individuals called Musalia. I think I'd be the happiest person if I can wake up one morning and know that a girl born in Kilgoris who wants to be president of this country will have a free and fair opportunity to win that election and be elected president of this country without manipulation happening at an institution somewhere in Nairobi. So these are some of the fundamental issues we are asking for. One would say, I want to shine and I want to be at the helm. But then your countrymen are suffering in squalor. They are suffering under police brutality. They are suffering under unemployment. They are suffering from a suppressed and oppressed judicial system. Then what would be the value of that rose when all the other people are suffering? So we are very clear here that we want justice for all. We are not talking about nusu mkate. We are not asking for jobs in the simplistic way people might want to think that we are asking for jobs. We are asking for serious and fundamental reforms for the good of the people of Kenya.
Na mtazamaji, tukiachana na masuala ya siasa, tuangazie taarifa moja kutoka kaunti ya Trans Nzoia ambapo mwanamume mmoja mwenye umri wa makamo amejitoa uhai kufuatia mzozo wa kimapenzi katika kaunti ndogo ya Cherang'any, kaunti ya Trans Nzoia. Mzozo huo ulitokana na simu ambayo mpenzi wake alipokea kutoka kwa mwanamume mwingine. Jambo hilo lilimkera sana mwanamume huyo na kumfanya ajimwagie mafuta ya petroli na kisha kujiwasha moto. Cha kushangaza ni kwamba mwanamume huyo hakutaka kufa peke yake na basi akamshika mpenziwe ili waungue wote, lakini mwanamke huyo akafanikiwa kuponyoka. Kiwango cha kuchomeka kwa mwanamume huyo ni asilimia 95 na majeraha hayo makali kusababisha kifo chake punde tu alipofikishwa katika hospitali moja mjini Kitale. Mwili wa mwanamume huyo umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya kaunti ya Trans Nzoia.
Alikuwa amekaa tu kando yangu. Sasa alikuwa anaongea, mimi nimenyamaza, akinizushia mimi namuonesha madharau mbele ya marafiki zake. Nikaona siwezi jibishana yeye amelewa. Nikajifunika mpaka kichwa, mimi nikajifunika nikalala. Kitu tu ya mwisho yenye nilisikia tu kama mlipuko, nikasikia tu pufu, kwenda kujifunua amenifikia. Nilikuwa nimelala kwa kitanda, amenifikia na akanishika hata neti ya nini? Neti yenyewe neti iliungua. Kasi blanketi ndio ilinisaidia, blanketi ndio ilishika moto. Mimi nikamsukuma akaangukia ile kiti. Akaanza kupiga nduru. Blanketi ilishika, niliona blanketi yeye iko na moto kubwa. Kufika hapo kwa mlango nikaona yenyewe kweli anaungua, nikajaribu kumzima naye blanketi. Sikuweza.
Ukiwa umekosana na mpenzi wako, usichukue jukumu ya kujitoa uhai. Ni afadhali uachane na yeye ama mshauriane ili muweze kuelewana.
Kujitoa uhai ama kutoa mtu uhai kwa sababu ya mapenzi si vizuri, kwa vile utafanya hivyo ukitoka yule mwenye amebaki si atachukuliwa na mwingine.
Mapenzi yana mambo. Chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu nchini UASU kimetangaza kufutilia mbali mgomo wake ambao ulikuwa ukiendelea kwa zaidi ya mwezi mmoja. Hii ni kwa mujibu wa chama hicho umefutilia mazungumzo na bodi simamizi za vyuo vikuu. Hebu tusikilize tangazo hilo.
We want to put to rest the strike that has beaten the universities for close to 3 weeks. Our resolve to call off the strike is based on the basic tenets and best practices that we have been pursuing in regard to negotiations.
Today, UASU and IPUCCF had a meeting To take stock of progress on the negotiations regarding issues that impact on academic staff and quality education in Kenya universities. I am glad to report that we discussed and agreed as follows. Universities are fully implementing the National 2013-2017 Collective Bargaining Agreement. All pending internal 2013-2017 CBS for individual universities be completed by 28th February 2018. The negotiations for 2017-2021 CBA to start on 18th December and be concluded on or before 31st January 2018.
Na kiongozi wa upinzani Raila Odinga hii leo ametembelea familia aliyekuwa mbunge wa Kitui West Francis Nyenze ambaye alifariki hivi majuzi. Raila ameendelea kumtaja Nyenze kuwa nguzo muhimu kwenye muungano wa NASA. Nyenze anatarajiwa kuzikwa tarehe 19 mwezi huu.
Pay homage and to convey our condolences to the family of our late brother, friend, Francis Nyenze. 2 days ago, we were at the mortuary where we went to view the body. Today, we've come here to say pole. The passing on of Francis Nyenze is a big blow to the NASA fraternity. As you know that Nyenze was one of our key pillars who had been our minority leader in the House in the last parliament. As a minority leader, performed his duties very diligently and united our members in parliament. He was ailing, and he has been able to live with this disease of cancer for over 10 years. He has borne it very bravely, and it was never a secret. He would just tell you what he was suffering from. And in spite of that, he was able to continue doing his duty until the last moment. Some of you will remember that he went to Parliament with an oxygen kit to swear, to take oath in order to serve his people. The people of Kitui West have lost a great leader, and all of us. So we condole with the family. We have been told that the burial will be on the 19th of this month. That is the other Tuesday week.
Na sehemu ya viongozi wa chama cha Jubilee wanaotaka Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuwateua tena mawaziri ambao waliwajibika katika awamu ya kwanza ya utawala wao na kuwapiga kalamu waliozembea. Wakizungumza katika mazishi ya mmoja wa wapiganaji wa Mau Mau David Ngoro, mbunge wa Soy Caleb Kositany na mwenzake wa Kapsabet Oscar Sudi wamesema kwamba wakuu hao wa nchi hawatakiwi kuwaogopa mawaziri ambao hawakuwajibika. Wabunge hao wamesema kwamba wameridhika na utendakazi wa mawaziri Fred Matiang'i na Charles Keter miongoni mwa waziri wengine.
Cabinet secretaries. When it comes to parliament, we are going to approve with speed, since it is our constitutional duty to approve state officers that are appointed by the president. That is our core mandate.
Wale mawaziri wote wenye hawajafanya kazi kwa miaka 5 wafukuze asubuhi na mapema. Wale PSS wote hawajafanya kazi wafukuzwe asubuhi na mapema, si ndio jameni? Ili Wakenya waweze kufanyiwa kazi. Na vile tumesema tukiwa viongozi wa bonde la Ufa tumesikizana ya kwamba kuna viongozi wachache tunataka wabaki.
Hawa wa mawaziri ambao mnaenda kuwaandika kazi, hawa ma PS mnaenda kuwaandika kazi, wananchi hawa hawajui hawa. Kwa hivyo muangalie hawa sawa sawa, wale walifanya kazi warudishiwe kazi zao, ama hata waongezewe mamlaka.
Wale hawakufanya kazi, msiogope, waende nyumbani, kwa sababu hawa hawakupigiwa kura na mtu. Kura yao ni ile tulipiga tukapigia Uhuru na Ruto, wako na nafasi ya kufukuza yoyote na kuandika mwingine, ama namna gani wananchi? Lakini pia tunataka kusema hivi, yeyote ambaye anapewa kazi ajue kwamba mamlaka ya Kenya iko na wananchi wenye wanapiga kura. Na sisi tukiwa viongozi wenu, tukienda kwa ofisi zao watumikie sisi, kwa sababu tunaenda kwa sababu ya shida hii ya nyinyi ambayo mlipiga kura.
Na wawakilishi wa wadi kutoka kaunti ya Nairobi wamepuuzilia mbali madai ambayo yalitolewa hapo jana kwamba baadhi yao walipoteza mali yao walipokuwa katika hoteli moja katika kaunti ya Mombasa. Hii ni baada ya rabsha kuzuka katika hoteli hiyo.
I would like to clear the air on a story that was in the media yesterday, that MCAs from the Nairobi County Assembly, specifically my committee, lost staff in this hotel. I would like to clarify that no member of the County Assembly lost cash, phone, or laptops in these premises. And we enjoyed our stay here. They have been very good to us. They have welcomed us well. And our conference is still going on, which will end today. And therefore, we would like to clear the air on that issue.
Na ilikuwa ni siku ya furaha katika jela ya wanawake ya Lang'ata baada ya wafungwa walioachiliwa huru kupewa vifaa vya kuanzisha maisha, ikiwemo dada wawili ambao walikuwa wamefungwa pamoja.
Ilikuwa siku ya bashasha katika jela ya wanawake ya Lang'ata baada ya wafungwa walioachiliwa huru kupewa vifaa vya kuanzia maisha. Kwa wengi mazingira ya magereza yana maudhi, ila kwa baadhi ya wafungwa walioachiliwa huru leo katika jela ya wanawake ya Lang'ata, kukaa kwao kulikuwa kwa manufaa. Wakiwemo dada wawili waliokuwa wamefungwa na walipoachiliwa leo wakapewa vifaa vya kuanzia maisha pamoja na kukodiwa shamba la kulima.
Tukiwa na sister yangu, na nimesoma masomo mingi hapa Lang'ata. Nilikuwa nimesoma bakery na nikamaliza, sasa hii nikasoma farmers, mambo ya kulima, na nimesaidiwa na vitu zote za kulima. Nimebaiwa vitu za kutengeneza sabuni, nikabaiwa jembe za kulima, nimesaidiwa na pesa ya kununua mbegu, nikarentiwa shamba. Sasa niko tayari kwenda kulima Meru. Sasa naelekea Meru.
Familia ikielezea kwa furaha waliokuwa nayo baada ya kuwapokea wapendwa wao baada ya kuzuiwa kwa muda mrefu na kutengwa na familia zao.
Watoto wawili, niko na kijana na msichana. Maisha haijanipeleka vizuri vile, imerudi nyuma kiasi, lakini naomba Mungu itarudi vile ilikuwa.
Kwa wafungwa wengine, siku hii pia iliwapa ruhusa ya kutagusana na ndugu jamaa na marafiki, burudani likiporomoshwa na mashirika mbalimbali.
I'm sure we're having a number of visitors from all parts of the country to come and visit with their families, our clients who are here. So we have a whole menu for them of entertainment for them from various organizations that we partner with. And then today our clients will probably not be entertaining very much, but they'll be sit back and be entertained as they just chat away and bond and just get the feeling of what's happening at home.
Hali haikuwa tofauti katika jela ya Kodiaga katika kaunti ya Kisumu, wafungwa wakipewa nafasi ya kujumuika na kufahamu mengi kuhusu uhuru wao.
Na kwa siku kama leo ni siku ya kucelebrate the fact that justice is important. It is a pillar in our country. It is part of our national anthem, which is also a national prayer. And for that we are committed to promoting as IDLO.
Willy Lusige, KTN News.
Na mtazamaji, imekuwa furaha iliyoje kwa familia moja huko Mwingi baada ya mama ambaye aliondoka na asijulikane aliko kwa muda wa miongo minne iliyopita kurejea nyumbani. Familia hiyo katika kijiji cha Waita ina furaha ya kumpata mpendwa wao kama vile Willy Lusige anavyotueleza.
Kwa wengi kupotea kwa jamaa wa familia kwa siku chache bila ya kujulikana aliko, yatosha kudhania kwamba hatawahi rudi nyumbani au labda kuwahi kuonekana tena maishani.
Lakini ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Familia moja katika eneo la Mwingi ingali na mshangao baada ya mpendwa wao kurejea nyumbani baada ya kutoweka kwa miaka 43 iliyopita.
Tukiwa wadogo, mimi nikiwa umri wa nursery school, walikosana na watu wa nyumbani na akaamua kuenda na akapotea.
Inasemekana Agnes Wanza, mama wa watoto watatu, aliondoka kwake mwaka 1974, familia ikimtafuta kote isimpate. Sasa amerejea na watoto wengine sita. Mtoto wake wa kwanza Mwikali aliyeachwa akiwa mchanga, sasa ni kaimu wa chifu eneo hilo.
Nikajua mama yuko hai na nikajitayarisha nikaenda Meru, na kufika Meru nikaona mama yangu Agnes alikuwa hai, na tukiwa kule tukapanga kuje huku Ukambani, na amekuja Ukambani mpaka akakuja kwangu nyumbani. Mama nimemuona ako hai na nafurahi sana.
Mwikali anasema kuwa mamake alitoweka kutokana na mzozo wa kifamilia. Hivi majuzi aliwasili katika kijiji hicho. Mama huyo alikimbilia maeneo ya Meru alikopata familia yake ya pili, mwana wake wa kwanza akidai wamekuwa akitafuta kijiji asilia cha mama yao kwa muda mrefu.
I thank God because now we are one family. Tuko, we are very happy. Personally, I'm very happy to know that I have even sisters. I have sisters that I can embrace as my blood sister and also another man.
Willy Lusige, KTN News.
Na Kenya ilichabanga Uganda seti 30 za alama 25 kwa 15, 25 kwa 9 na 28 kwa 26 katika mchezo wa volleyball ambao ulichezwa leo mjini Dar es Salaam katika mashindano ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo yanaingia siku ya sita. Mwanahabari wetu Rajab Hassan anafuatilia mashindano hayo na ifuatayo ni taarifa yake.
Shangwe isiyo kifani na vicheko visivyo na mwisho kwa mashabiki wa mchezo wa voleboli kutoka Kenya. Wakati Kenya ilipoichapa Uganda seti 3-0 ya alama 25-15, 25-9, 28-26 katika mchezo wa voleboli kwa wanaume, ikiwa ni siku ya sita michuano ya nane ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yanayoendelea hapa mjini Dar es Salaam.
Actually, the first two sets, we won them so easily, but the third one, we made some substitutions because we wanted to try some other players who are not as good so that they blend with the game as we grow or as we go forward. So that is why after we made a few substitutions, that is how the Ugandans came up and picked up in the third set.
Mchezo ulianza kwa Kenya kuwashambulia vikali Uganda, lakini baadaye Uganda ikakaza msuli. Hata hivyo, haikufua dafu kwa Kenya, wababe wa voleboli walionyakua ushindi katika michezo iliyopita ya Mombasa.
Somehow, I think they had developed two dominant players in our team, and other people lost their confidence. The two players also began conflicting among themselves. But in the last set, we were free. Everybody was at peace. We can win it, we can lose it, we should play and enjoy. So that confidence made the game better. We almost took it, actually.
Nyota ya Kenya imeng'ara katika voleboli kwa wanaume kwa kushinda mfululizo katika mechi ilizocheza.
The biggest lesson that I learned is that in Kenya, we must invest in sports. We've got a lot of talents. We saw this during the Kikoska game where we had young men and women who were staffers of the county assemblies, and they did very well. So we must invest in gymnasium. We need to really support.
Kwa kweli tuko na furaha sana kwa sababu kama tumeshinda mpira ya volleyball ya wanaume kati ya nchi ambaye ya East Africa yote. Hiyo ni pongezi sana kwa bunge la Kenya.
Tumechukua kikombe kwa mara ya tatu, tulichukua kule Rwanda, tukachukua kule Mombasa na tumechukua hapa Tanzania. So nafurahi sana kwa wanaume na washukuru, na hii ni kwa bidii na umoja ya kila mmoja ambaye ameshiriki katika mchezo huu.
Baadaye timu ya Kenya ya voleboli kwa wanawake itapambana na Uganda. Mashindano yataingia siku ya saba kwa kuchezwa mchezo wa gofu na michezo inatarajiwa kufika tamati siku ya Jumapili. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, katika marudio ya makala Mirindimo, wafuasi wa kiongozi wa NASA Raila Odinga wachangamka katika uwanja wa ndege wa Kisumu waliposikia alikuwa maeneo hayo. Si hayo tu, suala la Raila Odinga kuapishwa limezua gumzo kubwa nchini. Paul Nabiswa anapamba makala haya Mirindimo na vituko vya wanasiasa.
Wafuasi wa Baba walijaajaa katika uwanja wa ndege wa Kisumu, wakafurahia uwepo wake mjini kwa njia zilizoongoa nyoyo zao. Kwao Baba ni Baba. Tukiwa bado katika hoja zinazomzingira Baba mwenyewe, mbunge mteule wa ANC Godfrey Osotsi aliwaonya wasaliti ndani ya NASA.
Ati juu Mheshimiwa Savula ambayo tunajua ni mtu wa Jubilee, ati kwa vile hajapata kiti kwa bunge anaambia wenzake ati watoke waende Jubilee. Sisi tulipiga kura tukapigia Raila Odinga, na tarehe 12 bila uoga tunaenda kuapisha Raila Odinga kuwa rais wa Kenya.
Lakini kumbe kaharibu mambo ndani ya chama chake na akapata mgao wake wa shutuma.
Vile ambavyo imesemwa, huenda akawa amechanganyikiwa kichwani, na watu kama hao mwajua ni watu ambao hata katiba inasema kuwa wasiwe uongozini.
Wapinzani wa Baba nao wakadhania kuwa anajaribu kucheza ngoma yake.
Tumemaliza kazi tarehe 28. Na wenye wanafikiria watafanya kazi tarehe 12, I want to tell them the government is intact. We will deal with them now.
Naye ndugu Francis Atwoli anadhani kuwa dhambi ya kuwafungia nje watu wakati wa karamu inapanua mzozo wa siasa nchini.
Yeye ni rafiki sana ya president. Ukiongea na yeye mwambie Kenyans want peace. Hapana chest thumping, hapana achukue yote. Hata sisi tunataka samaki. Asichukue yote. You talk to him.
Hii hamu ya kuingia Ikulu inafuatiliwa na wengi. Daktari Alfred Mutua ni mmoja wao.
This needs to be chap chap because unajua mimi napenda maendeleo chap chap. So that our people can benefit while they are still alive. By 2022, 2022 is very interesting to me because some may not like to hear this, but I'm running for president in 2022. And I want to be able to know that the Thwake Dam is done at the time I run.
Pengine wanaotaka kuvuruga azma yake ni kama Bwana Daniel Maanzo ambaye alileta tafurani mahakamani katika kesi ya kupinga ushindi wa Mutua. Hayo ni yake. Baba naye amesinywa na kiherehere cha wageni.
Our friends can give us advice. Give those advice in private. Don't come and shout at us and tell us that we are going to violate constitution. Which constitution, my foot?
Katika ulimwengu wa siasa kuna mbinu mbalimbali za kuwa mtiifu, kama bwana huyu alipokuwa akisema mawili matatu hivi na naibu rais William Ruto. Kwingineko, eneo la Lavington huko Kitale, makazi ya watu yaliteremshwa na mkuu wa kaunti akajipata ndani ya zogo hilo.
Na tunataka kumhakikishia Khaemba ya kwamba sisi kama wakazi ya Lavington hatutateseka kwa sababu yako.
Bila shaka wiki imekwisha na ni wakati wa kusonga mbele. Paul Nabiswa, Mirindimo.